I am delighted to be in the presence of the Lord this morning.
Kumshukuru Mungu. Nina furaha kuwa uweponi mwa Bwana asubuhi ya leo.
I know for sure it has really costed the hand of God
Nina uhakika imegharimu mkono wa Mungu
for us to be back into the house of worship,
ili turejeshwe katika nyumba ya ibada,
the house that Jesus Christ said that it shall be called a house of prayer.
nyumba ambayo Yesu Kristo alisema itaitwa nyumba ya maombi.
It was not the church that was closed.
Si kanisa ambalo lilifungwa, ni mjengo ambao ulifungwa.
It was the building. The church still existed.
Kanisa bado lilikuwa,
The church was still in full function.
kanisa bado lilikuwa linafanya kazi yake, kwa sababu mimi na wewe ni kanisa.
Because the church is you and I. So we thank God for bringing us back into his house, because we know for sure it is a great thing to be
Tunashukuru Mungu kwa kuturejesha, kwa sababu tunaelewa ni jambo kuu
in the presence of the Lord.
kuwa uweponi mwa Bwana.
This is the desire that David had, that one thing that I have asked and I will seek,
Hili ni tamanio ambalo Daudi alikuwa nalo, jambo ambalo mimi nalifuata
it is to be in the presence of the Lord.
ni kuwa uweponi mwa Bwana.
And so we are really grateful.
Na kwa hivyo tunamshukuru Mungu.
I am really grateful before the presence of the Lord to see you again after 3 months.
Ninamshukuru Mungu kuwaona tena baada ya miezi mitatu.
I know for sure God has been so gracious to you.
Naamini ya kwamba Bwana amewapa neema,
That is why He has allowed us to be gathered here,
na ndiposa ameturuhusu tuwe hapa,
because He has a word for you and for me.
kwa sababu ana neno langu na lako.
I am Pastor Joseph Garoya for the visitors.
Kwa sababu ya wageni, anaitwa Mchungaji Joseph Ngaruiya, na yeye ndiye mchungaji wa hapa.
I am the resident pastor, and I thank God for that.
Nashukuru Mungu kwa sababu ya hayo.
Yes, I want us to go straight to the Word of God
Nataka tuingie katika neno la Mungu
in the book of Isaiah chapter 46.
katika kitabu cha Isaya 46.
Isaiah chapter 46 from verse 3 and verse 4.
Isaya 46 mstari wa 3 na wa 4,
We are going to read the Word of God there.
na tutasoma neno la Bwana kutoka pale,
And I know that God is going to speak to you, He is going to bless you.
na Bwana atatubariki sote.
So the Bible says in Isaiah chapter 46, verse 3 and 4, listen to me, O house of Jacob, all you who remain of the house of Israel, you whom I have upheld since you were conceived, and I have carried since you were born.
Nisikilizeni enyi wa nyumba ya Yakobo, ninyi mlio mabaki ya nyumba ya Israeli, mliochukuliwa nami tangu tumboni, mlioinuliwa tangu mimbani.
Verse 4 says, even to your old age and gray hairs, I am he. I am he who will sustain you. I have made you and I will carry you. I will sustain you and I will rescue you.
Na hata uzee wenu mimi ndiye, na hata wakati wenu wa mvi nitawachukua. Nimewafanya nami nitachukua, naam nitachukua na kuokoa.
Praise the name of the living God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the Lord.
God has a word for you and for me.
Bwana ana neno letu,
He is speaking to his remnants.
ananenea mabaki yake,
People who have remained.
watu ambao wamesalia,
People who will continue even after this pandemic called COVID-19.
watu watakaoendelea hata baada ya hii janga.
The Bible says in the book of Romans chapter 11 verse 5,
Na Biblia inasema katika kitabu cha Warumi 11:5
it is talk about the people who are called remnants.
inanena kuhusu mabaki ya Mungu.
Remnants are people who continue to exist after all others are gone.
Mabaki ni watu ambao wanasalia baada ya wengine kuondoka.
Bible says in the book of Romans chapter 11 verse 5, so too at the present time there is a remnant chosen by grace.
Basi vivyo hivi wakati huu wa sasa yako mabaki waliochaguliwa kwa neema.
God is speaking to his remnant,
Bwana ananenea mabaki yake
and he is speaking to you and I.
na anakunenea wewe nami pia.
God has a special one for you and for me.
Bwana ana neno spesheli kwetu,
And the one that he is telling to us this morning is that I will carry you.
na neno analonena nasi asubuhi ya leo, anasema nitawabeba ninyi.
The theme of my message is God is going to carry us,
Ujumbe ni ya kwamba Bwana atatubeba
or carried by God.
ama kubebwa na Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
From the text that we have read, it tells us that from the day we were born until now,
Katika kifungu tulichosoma inasema ya kwamba tangu tulipozaliwa na sisi sasa tumezeeka,
when we are old enough, and even when we will become old, when we shall have the gray hair, the Bible says that God will still carry us.
na hata wakati wa mvi wetu na tutakuwa na mvi. Inasema ya kwamba Bwana angaye atatubeba.
We can never get to an age where we don't need to
Bwana hatutafika wakati
Need to be carried by God.
Yatupasa tubebwe na Mungu.
We can never get to a point in life where we are so much anointed that we don't need to be carried by God.
Hatuwezi kufika mahali maishani ambapo tumepata upako kiasi kwamba hatuhitaji kubebwa.
Even when everything seems to be going on well,
Hata wakati mambo yote yanakaa kwenda vyema, tungali tunahitaji kubebwa na Mungu.
we still need to be carried by God. To understand and to fully appreciate what it means to be carried by God,
Ili kuelewa na kupongeza kubebwa na Mungu,
to what it means to when God says that I will carry you.
na kuelewa maana ya Mungu kusema atatubeba,
I want us to look at what happened when a child is carried by his parent or his mother.
nataka tutazame kinachofanyika wakati mtoto anabebwa na mzazi.
Praise the name of the living God.
Haleluya!
We may not be all parents,
Yawezekana hana wazazi wote,
but most of us, if not all of us, have at some point carried or seen a child being carried.
lakini hata kama ni baadhi yetu, kuna wakati tulibebwa ama tukaona mtoto amebebwa.
We carry children for different reasons.
Tunabeba watoto kwa sababu tofauti
We also carry them in different ways.
na tunabeba kwa njia tofauti.
Let me share with you some of the reasons a child is carried.
Nitashiriki nanyi sababu za kufanya mtoto abebwe,
I have together with me
na pamoja nami hapa nina mtoto
a child whom I want to demonstrate using,
ambaye nitatumia kuelezea,
because the children are not have been prohibited from coming into the church.
kwa sababu watoto wamekatazwa kutoka kanisani.
So I have a doll here which I will use as an example of a child.
Nina mtoto hapa nitakayetumia kama mfano.
Bwana atukuzwe sana. In order for you to understand why the child is carried.
Haleluya! Ili uelewe sababu ya mtoto kubebwa.
The first reason the child is carried is for the comfort.
Sababu ya kwanza ni ili aweze kuliwazwa.
The child is carried for the sake of comfort.
Mtoto hubebwa kwa sababu ya kuliwazwa,
This is the most common reason as to why the child is carried.
na hii ndiyo sababu kuu ya mtoto kubebwa, ili tuliwaze hawa watoto.
It is to comfort the child. When a little child is hungry,
Wakati mtoto mchanga ako na njaa, huyu mtoto hulia.
the child cries. When the little child is in comfort,
Mtoto mchanga asipoliwazwa,
because his purpose is wet,
kwa sababu ako na kinyesi, huyu mtoto hulia.
the child cries. When a child is in pain, maybe because he has hit his arm, the child will cry.
Mtoto akiwa na machungu, labda kwa sababu ameumia, huyu mtoto atalia.
At such a time when the child is carried,
Na wakati kama huyo mtoto akibebwa,
we normally carry the child at that particular moment to try to comfort the child, to ease the pain of the child.
tunawabeba nyakati hizi ili kujaribu kuwaliwaza, ili tuwaondolee uchungu.
And as God goes to forth today, that God will carry you and I.
Na wakati Mungu anatoka anapotutia leo ya kwamba atatubeba,
When God carry you, you will be comforted.
ya kwamba atakubeba, utaliwazwa, machozi yako yatapanguzwa, mizigo yako itaondolewa.
Your tears will be wiped away. Your burdens will be lifted. God will remove the pain in your heart.
Bwana ataondoa machungu mikononi mwako.
Hallelujah. It is a good thing to be carried by God.
Haleluya! Ni jambo nzuri kubebwa na Mungu, kwa sababu Mungu akishatubeba atatuliwaza,
Because when God carries us, He comforts us. Just like when the child is carried, he or that child receives comfort from the mother or from the father.
kama vile mtoto akibebwa. Huyu mtoto analiwazwa na mzazi.
The second reason as why the child is carried,
Sababu ya pili ya mtoto kubebwa
it is to transport them
ni kuwabeba ama kuwapeleka,
or move them around.
kuwatembeza.
Hallelujah.
Haleluya!
This is another reason as to why we carry the little children.
Sababu nyingine ya kubeba watoto
At the tender age, before a child can walk,
katika umri wowote, kabla mtoto aanze kutembea,
the child needs someone to carry him or move him around from one place to another.
huyu mtoto anahitaji mtu wa kumtembeza mahali na pengine,
I speak to you into your life that God is going to carry you.
na ninanenea maisha yako ya kwamba Bwana atakubeba, atakubeba leo kama alivyokubeba siku za kale.
He is going to carry you today as He carried you before. He will move you from one point to another.
Atakuondoa mahali fulani,
He will move you from where you are to where He ought you to be.
akuondoe mahali ulipo sasa na kupeleka anapohitaji uwe.
I don't think whether you have get me right.
Sijui kama mwanielewa sema ya kwamba Bwana atakuondoa mahali ulipo sasa, akupeleke pale ambapo anahitaji uwe.
That God is going to move you from the place you are to the place where He ought you to be. Hallelujah.
Hallelujah.
Mungu atakubeba kutoka mahali ulipo mpaka mahali ambapo anakusudia.
God will carry you from the place you are today to the place he wants you to be.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Hallelujah.
He will move you from
Atakutembeza
To why the child is carried.
Hiyo ndiyo sababu ya pili ya mtoto kubebwa.
God is going to take you, to move you from disease to ease, from discouragement to encouragement, from hopelessness to hope.
Bwana atakuondoa kutoka kwa machungu kwa kutoka hali ya kuvunjika moyo ili akutumaini, kutoka hali ya kukosa tumaini akupe tumaini.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. We need to be carried by God.
Tunapaswa kubebwa na Mungu.
Na Mungu ametuhakikishia ya kwamba He is going to carry us.
Confirm to your neighbor that God is going to carry us.
Hallelujah.
Hallelujah.
It is a good experience to be carried by God.
Ni jambo nzuri kubebwa na Mungu.
The third reason as why the child is carried
Na sababu ya tatu ya mtoto kubebwa
is for bonding and closeness.
ili awe na ukaribu.
Hallelujah.
Haleluya.
The child is normally carried
Wakati mtoto anabebwa
for the sake of bonding, to develop that what we call a close relationship.
ili kuwe na ushirika, kuna ushirika wa karibu.
Sometimes when a mother carries her child, it is not because the child is in pain.
Wakati mama anapobeba mtoto, si wakati wote mtoto yuko kwa uchungu,
It is not because the child needs to be comforted.
si kwa sababu anahitaji kuliwazwa,
It is not because the child needs to be taken from one place to another.
si kwa sababu anapaswa kutembezwa.
Sometimes a mother carries the child simply because she wants to feel close to her child.
Wakati mwingine mama hubeba mtoto kwa sababu anataka mtoto awe na ushirika wa karibu naye.
Praise the name of the living God. She wants to have a close relationship with the child.
Haleluya. Awe na ushirika wa karibu na mama.
She wants to do what we call the bonding with the child.
Anataka kuwe na umoja baina kati ya mama na mtoto,
The strong ties between the parents and their child
na umoja wakati ya mama na mtoto
provide the baby's first model of
inaleta ushirika wa kwanza kwa mtoto, ushirika wa karibu,
intimate relationship. And it will normally foster a sense of security and self-esteem.
na inafanya mtoto ajihisi ya kwamba ana usalama.
Listen to me, brothers.
Hata kwetu sisi wote, Bwana atatubeba
God will carry you like he have never done before.
kama alivyofanya mbeleni,
The reason as why he will carry you is to draw you closer to him.
atakubeba ili akulete karibu naye.
Hallelujah.
Haleluya,
So that you can enjoy the intimate relationship with him.
ili ufurahie ushirika wa karibu naye.
The Bible says in the book of James chapter 4 and verse 8.
Kitabu Biblia husema katika kitabu cha Yakobo 4:8,
James chapter 4 verse 8 part A.
Yakobo 8:8,
The Bible says that draw near to God and he will draw near to you.
Biblia inasema ya kwamba mkaribieni Mungu naye atawakaribia.
So God will draw you near to him.
Kwa hivyo Bwana atakuleta karibu naye,
He will carry you in order for him to have what we call the bonding.
atakubeba ili kuwe na umoja na ushirika wa karibu.
That intimate relationship. Praise the name of the living God.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. The fourth reason as to why the child is carried is for fun and excitement.
Na sababu ya nne ya mtoto kubebwa ni ili aweze kufurahia.
Hallelujah.
Haleluya.
Many of us have done it before, but we have seen someone else do it.
Wengi wetu tumefanya hivi mbeleni, ama umeona mtu mwingine akifanya, unamchukua mtoto na hata unamuinua na hata unamrusha hewani na kisha unamshika.
You take a little child, throw the child up, you throw the child in the air, and then catches the child. Hallelujah. A lot of children love this.
Haleluya. Kwa sababu watoto hupenda hivi, wanapenda mambo kama hayo.
They love that kind of experience. When you do this, the child is having what we call fun.
Wengine watafanya hivi, mtoto anapata burudani.
Listen to me, brothers and sisters.
Hata kwetu sisi wote
Today, God will carry you, and you will have a reason to laugh.
Bwana atatubeba na utapata sababu ya kutabasamu.
God will carry you, and something exciting will happen to your life.
Bwana atakubeba na jambo la kuleta burudani litafanyika.
His word to us today is, I will carry you.
Bwana anasema siku ya leo nitawabeba, na tumchukulie Bwana kwa neno lake na utaliwazwa.
Take him by his word, and you will be comforted. Take God at his word, and you will move from one level to another.
Mchukulie Bwana katika neno lake kutoka kiwango kimoja hadi kingine.
Take God at his word, and your relationship with God will be deepened.
Mchukulie Bwana katika neno lake na ushirika wako basi utakuwa karibu.
Take God at his word, and he will put a laughter in your mouth.
Mchukulie Bwana katika neno lake na ataleta burudani maishani mwako.
Hallelujah.
Haleluya.
How does God carry us?
Bwana hutubeba vipi?
We may ask probably, how does God carry us?
Tunaweza kujiuliza, Bwana hutubeba vipi?
Just like a mother carries the child in different ways, the same applies to God.
Kama mama anavyombeba mtoto katika njia tofauti, hata Bwana inafanyika vivyo hivyo.
A mother can cuddle The child.
Mama Mama anaweza kumshika mtoto,
She can rock the child.
anaweza kumtingiza,
She can back the child.
anaweza kumpanda kwa nyuma.
Anaweza kumweka kwa mgongo.
She can carry the child.
She can love the child.
Anaweza kumshika kwa mikono.
Bwana atukuzwe sana.
Hallelujah.
God too, in different way, He will carry you.
Bwana vivyo hivyo, kwa njia tofauti atakubeba.
Hallelujah.
Hallelujah.
I've come to discover in the Bible
Na nimekuja kugundua katika Biblia,
that God had a particular time he carried his people.
Bwana alikuwa na majira ya kuwabeba watu wake.
In the book of Exodus chapter 19 verse 4.
Kitabu cha Kutoka 19,
Exodus chapter 19 verse 4.
kitabu cha Kutoka 19
We can read an account there how God carried his people, the children of the Israelites,
na mstari wa 4, vile Bwana alivyobeba watu wake
after they were in the land of bondage.
baada ya kuwa katika taifa la utumwa.
God took them through the wilderness.
Bwana akawapitishia kwenye nchi.
The Bible says in the book of Exodus chapter 19 and verse 4,
Kitabu cha Kutoka 19,
you yourself have seen what I did to Egypt,
mmeona jinsi nilivyowatenda Wamisri
and how I carried you on eagle's wings and brought you to myself.
na jinsi nilivyowachukua ninyi juu ya mbawa za tai nikawaleta kwenu.
Praise the name of the living God.
Haleluya!
That God carried his children
Bwana aliwabeba wana wake
through the difficult moments of their life
walipokuwa katika hali ngumu,
because they were so peculiar and so unique in his presence.
kwa sababu walikuwa watu spesheli mbele zake.
When God wants you to do something new, when he wants to do something new in your life, he carries you on eagle's wings.
Wakati Bwana anataka utimize jambo, anapotaka kulitenda jambo, yeye hubeba katika mbawa za tai.
Exodus chapter 19 verse 4
Kutoka kitabu cha Kutoka 19
tell us how after many years of hardship and oppression, God brought out the children of Egypt, of the Israelites from Egypt, by carrying them through the
inatuambia miaka mingi iliyopita, baada ya miaka mingi ya utumwa, utumwa na kuteseka, Bwana akawakomboa wana wa Misri, wana wa Israeli, akawabeba katika mbawa za tai, katika mbawa za tai.
eagle's wings. There are four significant
Kuna umuhimu aina nne,
things that happens in a person's life
umuhimu aina nne ambazo hufanyika kwa mtu
when God carries him on the eagle's wings.
wakati Bwana amekubeba katika mbawa za tai.
And these four things will happen to you in Jesus' name.
Na haya mambo manne yatatendeka kwako
When you allow God to carry you,
ukimruhusu Bwana akubebe.
just like children.
Kama watoto wachanga,
There are those children who don't allow others to carry them.
kuna watoto wengine ukataza wengine kuwabeba.
Ama hamjawahi ona watoto kisirani hawataki kubebwa hata na wamama wao. Akibebwa anatoka, anatoka kwa shuka, anatoka, anatoka, hataki kubebwa.
Some children are very stubborn.
Lazima utake kubebwa,
You have to allow yourself to be carried, because God cannot carry you by force.
maana Mungu hawezi kukubeba cha nguvu. God cannot carry you by force.
Bwana hatakubeba cha nguvu.
Ni lazima utulie, udesire.
You have to be still. You have to be still.
You have to have that longing ya kusema ya kwamba you have walked enough.
Ili utamani na uambie Bwana, nimetembea vya kutosha, nimechoka, nataka kubebwa.
Umechoka na unataka to be carried. People, God will never carry us by fire, by force, but He will carry those people who are willing to be carried.
Bwana hata kutubeba kwa nguvu, lakini atawabeba watakaomruhusu.
So the first thing that will happen after God carries you is that you are going to overcome your weariness.
Umuhimu wa kwanza wa Mungu kutubeba ni ya kwamba utashinda uchovu wako.
In the book of Isaiah chapter 40 verse 31, the Bible tells us that those who hope in the Lord,
Isaya 40 mstari wa 30, wale wanaomtumainia Bwana,
the Lord will renew their strength.
Bwana atawapa nguvu mpya,
They will soar on wings like eagles.
watapaa kwenye hewa kama tai, watakimbia pasipo na kuchoka,
They will run and not grow weary. They will walk and not faint.
watatembea na hawatazimia.
Kuna wakati tunahitaji kubebwa.
We need to be carried.
Kuna wakati there are certain level in life ambao mtu wa Mungu anatembea pamoja na Mungu.
In some levels of life, we need to walk with God.
Kuna kipindi ambacho utatembea na Bwana na miguu.
In some season, we are going to walk
Maana Bwana anataka kuzoesha miguu yako kutembea na kuitia nguvu.
because God wants to strengthen your feet.
Kuna wakati ambapo mnatembea na Mungu hamtatembea mbali.
Wakati, I mean, you may not go far away.
Anataka tu akutembeze hapa na hapa na akutembeze just around.
He wants to help you walk around.
Lakini kama Bwana anataka mtembee mbali, anajua ya kwamba you don't have strength enough to carry you to walk through a long journey.
But when God wants you to go far with him, Anajua ya kwamba hutaweza kuenda safari ndefu.
So what he does, anakuweka juu ya mgongo wake.
So God is going to carry you by his shoulders.
Unatembea na yeye ukiwa juu ya mgongo wa Mungu.
And you walk with him and he carries you.
Hivi ni manake ni kusema, whatever the challenges you are going to meet, those challenges will meet God first.
This means matatizo ambayo utakumbana nayo, haya matatizo yatamkuta Mungu kwanza.
He will handle that challenges.
Yeye ndiye atakayeshughulikia.
No wonder that is why he said, when you walk through the water,
Na ndiposa anasema hivi, hata ukipitia kwenye maji
you are not going to walk through that water alone.
haya hautapitia peke yako, umebeba kwenye mabega yake,
You are at the back of God. He will make you float above the water
atakusaidia kupakwa juu ya maji kwa sababu amekubeba.
because you are on his back. When you walk through the fire, the fire will not consume or burn you.
Ukipitia kwenye moto, moto hautakuchoma
Maana Bwana ana quench the power of the fire because you are at the back of God.
kwa sababu Mungu atazima, kwa sababu amekubeba kwenye mabega.
Hallelujah. So from this scripture, we understand that when a person is carried on eagle wings,
Haleluya! Kutokana na hili neno, tunaelewa kwamba mtu akibebwa kwa mbawa za tai
that person will no longer become weary.
hata atatembea na hatachoka.
The weariness here is much more than the physical weariness or tiredness.
Uchovu ambao tunanena ni zaidi ya uchovu wa mwili.
If you had a busy week,
Kama ulikuwa na wiki ambayo ilikuwa na mambo mengi,
for instance, you become tired by the end of that week.
wakati mwingine unachoka.
But we see in the book of Psalms chapter 69 and also Psalms chapter 13.
Lakini Zaburi 19 na 69, Zaburi 69 na mstari wa 3,
Psalm 69 and verse 3. Psalm 69 verse 3 says, I am worn out, calling for help. My throat is parched, my eyes fail, looking for my God.
nimechoka kwa kulia kwangu, koo yangu imekauka, macho yangu yamedhoofu kwa kumngoja Mungu wangu.
So Psalm 69 verse 3, it describes a situation where you have been calling out on God for some time, for a number of months or for a number of years.
Zaburi 69 inaelezea hali umekuwa ukimwitia Mungu kwa muda mrefu.
Bwana atukuzwe sana.
Haleluya.
Probably for a particular need that you want God to intervene.
Yawezekana kwa sababu ya tukio fulani unataka Mungu aingilie,
But as much as you keep on calling him, you keep on fasting and praying,
lakini unapoendelea kufunga na kuomba,
it seems as if nothing seems to change.
inaonekana ya kwamba mambo hayabadiliki.
You have fasted about the same issue.
Umefunga kuhusu ile jambo,
You have submitted the prayer request to others.
umewapa wale, umeshiriki watu maombi,
And probably there is nothing much that is happening or that is changing.
yawezekana mambo hayabadiliki.
Bwana atukuzwe sana. And so like David, you feel you are worn out, just like what he is expressing himself.
Haleluya. Na kwa hivyo kama Daudi
I am worn out, going for help.
unahisi ya kwamba umechoka kwa kulia.
Kama kuna wakati watu wamechoka kugoja na kumuita Mungu, ni wakati kama huu.
At such a time like this, people are tired of waiting upon God.
Because it is like the more we pray, the more the CS Mutahi Kagwe announced the increase of the number.
Kwa hivyo inaonekana, imekuwa ikionekana ya kwamba tunapoendelea kuomba, watu wengi wamevunjika moyo kuomba.
Actually, there are so many people who have given up on prayer. The more we pray, the more the number, the more the death, the more the number, the more the infection.
Tunapoendelea kuomba maafa yanakuwa mengi.
So there are times in life we feel that we are worn out.
Wakati mwingine maishani tunahisi ya kwamba tumechoka.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Haleluya.
So we are saying when God carries you, you are going to overcome that weariness.
Tunasema ya kwamba Mungu akitubeba utashinda huo uchovu.
Hallelujah.
Haleluya.
Psalms chapter 13 and verse 1 says,
Zaburi 19 mstari wa kwanza.
Hallelujah. Psalms 13 verse 1. Nasema hivi, how long, O Lord, will you forget me forever? How long will you hide your face from me?
Ewe Bwana, hata lini utanisahau? Hata milele? Hata lini utanificha uso wako?
This is the kind of the feeling so many people are having in their life.
Hizi ni hisia ambazo watu wengi wako nazo maishani mwao.
Ati ni kana kwamba Bwana alitusahau.
It is as if God forgot us.
Ni kama Bwana ametuacha milele.
It is as if God has forsaken us.
Ni kama Bwana ameficha uso wake kwetu milele.
It is as if he has hidden his face.
But listen, God is saying to us, I will carry you.
Lakini Mungu angali anasema nitawabeba.
God will carry you on eagle's wings.
Atakubeba kaka kwenye mbawa za tai.
And that long-standing problem in your life or in your family, in your business, that has made you so weary, He is going to solve it in the mighty name of Jesus.
Na shida ambayo umepita kwa muda mrefu katika maisha ama katika jamii na biashara ambayo imekufanya Uchoke. Bwana atatatua katika jina la Yesu.
So the message today is that God will carry us.
Ujumbe wa leo ni ya kwamba Mungu atatubeba.
Unlike many parents,
Kando na wazazi wengi,
when a child attain a certain age,
wakati mtoto anafikisha umri fulani,
the mother or the parent don't carry that child anymore.
huyo mzazi anaacha kumbeba mtoto,
Hata akimkaribia anamwambia, wewe umekuwa mkubwa sasa, nisitakubeba, tembea na miguu yako.
and they tell them that you are grown up, walk by yourself.
But God is not like the other parents.
Lakini Bwana ni tofauti na wazazi wa ulimwengu.
Anasema atatubeba hata tukitoa mvi.
He says that he is going to carry us in our old age.
Some of our parents have been abandoned in the country.
Hata kama wazazi wetu wameachwa huko.
Waliachwa, wengine wakapelekwa hata nyumba ya wazee.
Some others are taken to homes.
But I have come with a message of hope.
Lakini na ujumbe wa tumaini,
God does not take us to the house of wazee.
Mungu hatupeleki huko.
Eti kwa sababu tumemchokesha. You know, those people who are taken to the nyumba ya wazee are those people ambao watoto wamechoshwa na wazazi kiwango ya kwamba wanaona waondolewe na hiyo sumbua, anawapelekwa katika nyumba ya wazee.
Because people have been isolated from their people.
But God will never take us to the house of wazee.
God will not isolate us.
Anatuambia alitubeba tukiwa wachanga, atatubeba tukiwa wana youth, atatubeba tukiwa wazazi, atatubeba hata tukienda na mkongojo, hatatuacha.
He says he carried us in our old age, in our middle age, when we are parents, and even in our old age, He will not leave us.
Huyu ndiye Mungu nimekuja kuintroduce kwako.
He is a God I came to introduce you.
Probably umekuwa ukijihisi kana kwamba Mungu alikuacha.
Maybe you've been feeling like left you.
Kama angekuacha haungekuwa hapa siku ya leo.
If he abandoned you, not be here today.
Kama angekuacha haungekuwa uhai siku ya leo.
If he abandoned you, not be alive today.
Uko hapa kwa sababu ulishuka kutoka kwa mgongo wa Mungu na akakuleta kanisani.
You are here because God has carried you you.
Hata ukitoka hapa atakuweka kwa mgongo, aandamane pamoja na wewe.
And as you live, He's going to carry you.
Ataandamana na wewe katika kazi yako.
He will walk with you everywhere.
Ataandamana pamoja na wewe katika jamii.
Even in your family.
Ataandamana na wewe katika biashara zako.
Even in your business.
Maana yeye ni Mungu mwema katika jina la Yesu.
He is a good God in Jesus' name.
Hallelujah.
Hallelujah.
Your prayer point.
Mambo yako ya kuombea
Your prayer point is going to become a testimony because it is written in the book of Psalm chapter 103 and verse 5.
imeandika katika kitabu cha Zaburi 103.
Psalms 103 verse 5. This is what the Bible says.
Zaburi 103.
Hallelujah. God satisfy our desire with good things so that our youth is renewed like the eagles.
Akushibisha mema uzee wako, ujana wako ukarejezwa kama tai.
God will satisfy you with good desire, with good things in the mighty name of Jesus.
Mungu atakushibisha kwa mambo mema katika jina la Yesu.
Hallelujah. He is going to meet you at the point of your need.
Haleluya. Bwana atatimiza mahitaji yako
Your desires will be met.
na matamanio yako atayatimiza, maombi yako yatajibiwa,
Your prayers will be answered. Your youth will be renewed like that of an eagle.
na ujana wako utafanya upya kama wa tai.
And it doesn't matter how long you have been in that situation,
Haijalishi imekuwa kwa miaka mingapi katika hiyo hali,
or how long you have prayed concerning that issue.
ama umeombea hilo jambo kwa kiasi kipi,
God, when He comes and carries you, that problem will become a history to you.
Bwana akija na kukubeba, hiyo shida basi itakuwa historia.
That test will become a testimony.
Hilo jambo litakuwa ni ushuhuda,
Because when God carries us, something good normally happens in our life.
kwa sababu Bwana akitubeba, mambo mema hutendeka.
What matters for you? What matters for you is to make sure that when God is carrying His people,
Kile ambacho ni cha muhimu ni kuruhusu Mungu anapobeba watu wake, Bwana hatakupita.
He doesn't pass you by. That is why you see that beggar.
Ndipo tunaona wale ambao huomba,
What was his name? Ambaye alikaa Bartholomayo. He was Bartholomayo. Bartholomayo was the beggar that positioned himself where Jesus Christ was passing by.
yule ambaye alikaa mahali Yesu alikuwa anapita, wengi wakajaribu kumnyamazisha.
Many people tried to silence him. Bwana atukuzwe sana.
Haleluya!
But he kept crying and he kept calling upon the name of the Lord.
Lakini aliendelea kuliita jina la Mungu.
Jesus, Son of David, have mercy on me.
Yesu mwana wa Daudi, nirehemu, nirehemu.
Have mercy on me. The disciple tried to silence him.
Na watu wakajaribu kumnyamazisha, lakini licha ya hapo akainua sauti yake zaidi, Yesu mwana wa Daudi, nirehemu.
But the more they tried to silence him, the more he raised his voice. Jesus, Son of David, have mercy on me. The Bible says that He was doing.
Yesu Kristo akasimamisha yote
And he ordered for that man to be called.
na akatumana huyo mwanamke na mwita huyo mwanaume kwa sababu nataka kumbeba kwa mabega.
Call that man, because I want to carry him on my shoulder. Yawezekana amewachosha kuombaomba, lakini kutoka siku ya leo nitakapombeba, hataombaomba pesa kwenu, atajifanyia kazi na mikono yake mahali hangeweza kuona.
It could be as very loud, but today, as I carry him, he will not beg anymore. He is going to work by his hands. Sometimes you will not see, but from today, as I carry him,
Kutoka siku ya leo nitakapombeba, yeye ataweza kuona kwa macho yake kile ambacho hakuweza kupata.
he will be able to see by his eyes. Whatever he never got, as I carry him today, he will be able to receive it.
Nitakapombeba siku ya leo, lazima atakuwa nacho katika jina la Yesu. Mungu akitubeba, lazima kuwe na ushuhuda mpya, lazima maisha yetu yabadilike, lazima tuwepelekwe mahali ambapo wengine hawangeweza kutupeleka.
When God carries us, there has to be testimonies. Lives have been transformed. We must be taken to new levels where others will not take us.
Haleluya!
Hallelujah.
Yesu akambeba Bartimayo, na kutoka siku hiyo hakuombaomba tena, maana aliweza kujifanyia kazi na mikono yake.
And Jesus carried this man. And from that very day, he never begged anymore. He was able to work by his hands.
Sababu ya pili kwa nini Bwana atatubeba ni ya kwamba we will have a clear vision.
And the second reason why he will carry us, tutapata maono.
This is the second thing that will happen when God carries us on eagle's wings.
Jambo la pili ambalo hutendeka Mungu akitubeba.
Hallelujah.
Hallelujah.
Job chapter 39, verse 27 to 29.
Ayubu 39
Verse 27 to 29.
mstari wa 27
Make us to understand something about the eagle.
inatusaidia kuelewa jambo kuhusu tai. Ana maono,
The eagle can see things from far.
anaweza kuona mambo kutoka kwa umbali,
The eagle can see things that other birds cannot see.
anaweza kuona mambo ndege wengine wasiyoyaona, kwa sababu maono yako yakiwa tofauti,
So a person with a clear vision will be in a position to discern, will be in a position to detect, will be in a position to perceive, will be in a position to notice, will be in a position to pick out, and even to make out
utaweza kuelewa, utaweza kuelewa, utaweza kusikia, utaweza kujua, utaweza hata kutazama na hata kufanya uamuzi
what other people cannot.
vile ambavyo wengine hawawezi.
Bwana atukuzwe sana.
Haleluya.
In the book of Mark chapter 8 verse 22 to verse 25, there is a very interesting story.
Kitabu cha Marko 8 ni hadithi ambayo inasema,
And when you read that account, it will help us to understand what it means to have a clear vision.
na tukisoma hicho kifungu tutaelewa kuwa na maono ni nini.
There is a certain man that is recorded in the book of Mark chapter 8 verse 22.
Marko 8 mstari wa 20.
I wish, my brother, you can show us what it indicates. It indicates for us to see. So the Bible says that they came to Bethsaida, and some people brought a blind man and begged Jesus to touch him.
Wakafika Bethsaida, wakamletea kipofu, wakamsihi amguse.
So the Bible said he took the blind man by the hand and led him outside the village.
Akamshika mkono yule kipofu,
When he had spat on the man's eye and put his hand on him, Jesus asked, "Do you see anything?"
akamtemea mate ya macho, akangojea mikono yake, akamuuliza, waona kitu?
He looked up and said, "I see people, they look like trees and walk in around."
Akatazama juu akasema, naona watu kama miti inakwenda.
Once more, Jesus had to put his hand on the man's eyes.
Ndipo akaweka tena mikono yake juu ya macho yake, naye akatazama sana, akawa mzima,
Then his eyes were opened. His sight was restored. And the Bible says that he saw everything clearly.
akaona vyote waziwazi.
For many of us, we are like that man in the scripture.
Kwa wengi wetu tunakaa kama yule mtu,
We were like that man in the scripture.
tunafanana na yule mtu.
Before God took us on his wings, tulikuwa tunaona watu kama ni miti.
Kabla Mungu atubebe kwa mbawa zake, we used to see people like trees.
Hatukuona waziwazi, hatungekuwa na maono ya chochote.
We will not see clearly. We have no vision of anything.
Tuliishi therefore, hatukuwa na mbele wala nyuma.
We just live miserable lives.
Bwana atukuzwe sana.
Hallelujah.
Until when Jesus Christ carried us on his wings, tukaanza kuona mambo clearly.
Hadi wakati Yesu alitubeba kwa mbawa zake, and
The Bible says that he saw everything clearly.
akaona mambo yote kwa uwazi,
Hata because the viewpoint changes.
kwa sababu hata mambo mtazamo hubadilika.
The eagles normally flies above the storms, high above the sky.
Tai hupaa juu ya mawingu, tai hupaa juu ya mawingu.
Na unaona ya kwamba anakaa huko mahali ndege wengine hawawezi wakafika.
He is able to reside where others cannot.
Na from there anaweza kuchungulia chini, anaona mambo wazi wazi.
And he is able to see things clearly on earth.
Ilibidi huyu kipofu abebwe na Yesu na aguzwe na ili aone mambo vizuri.
It called for this young man to touch that Jesus touched.
Jina la Bwana lipewe sifa. We are not blind.
Sisi sio vipofu, Tunaweza kuona watu na kuona mambo,
We can see people. We can see things. But like the man in the Bible, probably hatukuwa tunaona vizuri until Jesus Christ came through.
lakini kama huyu mwanaume, yawezekana tuko tunaona kwa uwazi hadi Yesu alipotugusa.
When Jesus Christ has not carried you on his wings, you cannot detect, you cannot perceive, you cannot discern, or you cannot see anything.
Kabla Yesu akubebe kwa mbawa zake, hauwezi kufahamu, hauwezi kusikia, hauwezi kuhisi, hata huwezi kupambanua.
Hallelujah.
Hallelujah.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise the Lord.
If you look through the Bible, you will see that it was very hard for the devil or anyone else to deceive those who had a clear vision.
Ukitazama katika Biblia utaona ya kwamba ilikuwa vigumu kwa shetani kuwashinda waliokuwa na maono,
Those people whose spiritual eyes were wide open,
wale ambao macho ya kiroho yalikuwa yamefunguka,
the devil ange joke around with them.
shetani angecheza na wao.
For example, when Jesus Christ was born, Bible says that the wise men came from east
Na wakati Yesu Kristo alikuwa, inasema ya kwamba walio na hekima walitoka mashariki waje kumuona, na mfalme Herode akawaambia wakimwona huyu mtoto Yesu warudi kwake
to see him. And Herod told them, when they find the baby Jesus, they should go back to him and tell him so that he can go and worship that child.
na wamwambie aweze kwenda kuabudu.
But because God had opened the eyes of these wise men,
Lakini kwa sababu Bwana alikuwa ameyafungua macho yao,
he had opened their spiritual eyes.
alikuwa ameyafungua macho ya kiroho,
They had a very clear vision.
walikuwa na maono ya wazi
And they could see what Herod had behind, the motive behind the reason as why he told them to pass his way.
na wakaweza kujua, wakaweza kujua mawazo ya Herode.
Kwa hivyo hawakupitia kwake,
They never passed by his place.
but they went back through, the Bible said, through another route.
Lakini inasema ya kwamba wakapitia njia nyingine, macho yao yalifunguliwa.
Because their eyes were opened. Hallelujah.
Haleluya.
Listen to me. I need to ask you one question.
Na nikuulize hili swali,
I don't know what vital information about yourself, about your family, about your career, about your finances, about your ministry, you may have given to the wrong people.
sijui ni ujumbe wa umuhimu upi kuhusu familia yako, kuhusu kazi yako, kuhusu hela zako, kuhusu ibada yako. Unaweza kuwapa watu ambao hawafai.
You know, sharing your information with the wrong people, you are putting your life in risk.
Unashiriki ujumbe wao na watu wasiofaa.
You are putting your life in danger.
Unahatarisha maisha yako, unahatarisha maisha yako.
That is what Herod is after.
Na ndiposa Herode anataka huko ujumbe wa Bwana Yesu.
The information about baby Jesus. If those wise men, their eyes were not opened,
Kama macho yake yamefunguliwa,
they could have gone back to Herod blindly.
wangerudi kwa Herode pasipo fahamu
And that is how they could have endangered the life of our Lord Jesus.
na wangemuua Yesu.
But since their eyes were enlightened, God had opened their eyes.
Lakini kwa sababu macho yalifunguliwa,
They had a clear vision.
wakawa na maono ya uwazi.
The devil hangeweza, Herod hangeweza kuwachezea.
Mfalme Herode he would not engage.
When we don't have a clear vision, apart from easily being deceived,
Tunapokosa maono ya uwazi, tunaweza kudanganyika urahisi.
we can mistake traps for opportunities.
Tutaweza kwenda kwa mitego kufikia nafasi.
We can mistake traps for opportunities.
Tutachanganyikiwa mitego kwa nyakati.
Bwana atukuzwe sana.
Haleluya.
You can set a trap for birds or for other birds to fall into that trap.
Unaweza kuwekea ndege mtego, lakini ili waingie hapo,
Because all they can see is food.
wanaweza kuona chakula,
They see something that is nice.
wanaona jambo ambalo linavutia,
They see an opportunity to feed themselves.
wanaona nafasi ya kula.
Bwana atukuzwe sana.
Haleluya.
So they may mistake traps for opportunity.
Tutashindwa kubainisha nafasi na mitego, lakini haifanyiki kwa tai.
But this does not happen to an eagle. An eagle see even when that person with a trap puts the trap.
Tai hushuhudia wakati utakuwa na mtego,
Man ako juu anamuona akiweka mtego,
because he's up there, he's able to see.
anaona akitega mtego na anaona akiondoka.
He's able to see as he sets the trap, and even as a person leaves,
Na kwa hivyo kushika tai ni vigumu sana na hiyo mtego. Huwezi shika tai na huo mtego.
it is very hard to snap the eagle.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Hallelujah.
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 Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise the Lord.
The third reason that's why God will carry us as I come to conclusion to my message
Tunapomalizia, sababu ya tatu ya Mungu kutubeba,
is that you will have a wonderful and amazing experience or testimony.
tutakuwa na tukio ambalo la kupendeza na ushuhuda.
Proverbs chapter 30, verse 18 to 19.
Mithali 30
Verse 18 to 19.
mstari wa 18.
The writer of this proverb
Mwandishi wa hii Mithali
had this to say: there are three things that are too amazing That I do not understand.
alisema hivi: Kuna mambo matatu yaliyo ajabu kwangu, naam, kuna manne nisiyoyafahamu.
One of it is the way the eagle walk in the sky.
Jambo moja ni mwendo wa tai katika hewa.
Now the way of an eagle in the sky.
Mwendo wa tai katika hewa
It is so an amazing.
ni jambo la ajabu sana,
It is so amazing to behold how the eagle doesn't strain.
ni jambo la ajabu kuelewa vile ambavyo tai hatasumbuka,
He just soars above the storms.
atapaa juu ya mawimbi,
The eagle does not struggle to beat the wings in order for it to fly.
hatasumbuka kupigana na upepo ili aweze kuruka.
It rises above the air, the normal air.
Anainuka juu ya hewa
Na unaona ya kwamba what the eagle normally does is soaring. Ni kupaa.
na tai hujiachilia tu,
Anajiachilia, anapaa na anaenda enda mpaka Mombasa hivyo hapa pasipo ku apply no effort.
tai hujiachilia tu pasipo na kutumia nguvu nyingi.
When you watch the eagle in the sky, you will observe that this bird is really unique.
Ukitazama tai hewani, utatazama ya kwamba huyu ndege ni spesheli.
Bwana atukuzwe sana.
Haleluya!
The eagle is so different from other birds.
Huyu tai ni tofauti na ndege wengine,
Maana yeye ana soar instead of flying.
kwa sababu yeye hujiachilia tu badala ya kupeperuka.
Hallelujah. So the eagle is such a fast bird.
Kwa hiyo tai ana mwendo wa kasi.
When God carries us on eagle wings,
Wakati Bwana atatubeba kwa mbawa za tai,
the amazing things start to happen in our life.
ni kumaanisha mambo ya ajabu anza kutendeka,
The wonderful things start to take place in our life.
mambo ya ajabu anza kutendeka.
We receive what we call the divine speed or acceleration.
Tunapokea mwendo wa kasi wa kiungu.
God accelerates our progress because we are on His wings.
Bwana atatupa mwendo wa kasi kwa sababu tumebebwa na mbawa zake, ametubeba na mbawa zake.
He has carried us on the eagle's wings. That means if you are a student, when God carries you on eagle wings, your level of understanding, your assimilation, and retention will triple.
Kwa hivyo ni kumaanisha kama wewe ni mwanafunzi, Bwana akikubeba na mbawa za tai, hali yako ya kufahamu na hata mambo ya kupokea na kuweza kuweka ujumbe itakuwa mara Kama wewe ni
If you are a single person, when God carries you on His wings, you will have divine speed to get married.
Bwana akikubeba kwa mbawa zake, utapokea mwendo wa kasi wa kuwa na boma
To be married within the shortest time possible.
kwa muda ambao ni mfupi sana.
If you are a business person, if you are a businesswoman, within the shortest possible time, you will sell your products because favor will be your portion.
Kama wewe ni mwanabiashara ama wewe ni mwanabiashara, kwa muda mfupi sana utaweza kuuza bidhaa zako kwa sababu utakuwa na kibali.
Hallelujah.
Haleluya!
I love to be carried by the eagle's wings,
Natamani kubebwa na mbawa za tai
because that is when favor will locate you.
kwa sababu kibali kitakupata.
Another thing that will happen when God carries you on His wing is that He will hide you in the rock.
Jambo atakuficha chini ya mwamba.
This is the fourth and the final thing that will happen into your life.
Jambo la mwisho ambalo litatendeka,
Job chapter 39, verse 27 to 28.
Ayubu 39 mstari wa 27.
Verse 27 to 28. Tell us that the dwelling place of the eagle is in the rock, is on the rock.
Je, tai hupaa juu?
Bible says he dwells on a cliff and stays there at night. A rocky crag is his stronghold. Hallelujah.
Praise the Lord.
The rock is the eagle's stronghold.
Tai hukaa kwenye mwamba.
Which rock is God going to hide us?
Bwana atatuficha chini ya mwamba upi,
Or he will take us to when he carries us on eagle's wings?
na atatubeba atakapotubeba.
God will hide you under, or he will hide you in the rock of ages.
Atakuficha chini ya mwamba wa milele, mwamba ambao utakuangusha.
The rock that will never fail you. When you are hidden in the rock,
Tukifichwa chini ya mwamba,
even if everything around you is falling, even if everything around you is collapsing, even if everything around you is giving way, you will remain standing.
hata kama mambo yote yataanguka, hata kama mambo yote yanaanguka, hata kama mambo yote yanakuondoka, utaweza kusimama imara.
The rock of ages is a rock that if you hide your marriage, if you hide your family, if you hide your business, if you hide your career, it won't fail or collapse.
Mwamba imara ni ya kwamba ukificha ndoa yako na ufiche na familia yako na biashara yako, haitaanguka.
When you are hidden in the rock, no evil arrow, no evil plan, no gathering or meeting against your life will succeed or prevail.
Ukificha chini ya mwamba, hakuna uovu wowote, hakuna mpango wowote, hakuna kusanyiko la maovu litakupata.
Hallelujah. Natamani tufichwe chini ya mwamba, tufichwe ndani ya mwamba, maana Yesu Kristo ni mwamba usiotingizika.
I desire we be hidden under the rock. We be hidden under the rock. Because Jesus is God.
So don't resist God.
Don't resist God.
Usimkataze Mungu.
Allow Him to do what He wants to do in your life.
Ruhusu atende anachotamani.
To carry you in the mighty name of Jesus.
Akubebe katika mbawa za tai.
God will carry you.
Mungu atakubeba
Even after this pandemic,
hata baada ya hili janga,
even through this pandemic, we have managed to make it up to this point because we are on His back.
hata katika hili janga tumeweza kufika hapa kwa sababu ametubeba kwa mgongo wake.
Give Him a praise of worship na muweze kumwambia, "Thank you, Lord."
Na tutoe ibada ya kumshukuru na kumwambia asanti Bwana.
Tell Him, "Thank you, Lord, for carrying me through."
Mwambie asanti Bwana kwa sababu ya kunibeba,
Na ili uweze kumwabudu na hata kumtukuza.
that you may be able to praise and worship you.
It is good for us to worship God.
Ni vyema kumwabudu Mungu, anahisi vyema.
He feels good. He takes delight in that.
Bwana anafurahia hilo jambo
Maana it's a good thing to worship the Lord.
kwa sababu ni jambo nzuri kumwabudu.
So God bless you so much.
Bwana awabariki sana.
Allow God to continue carrying you, to continue carrying your family, carry our nation, to carry our church, to carry our dear brethren, to carry our friends, to carry our parents.
Ruhusu Bwana azidi kutubeba, azidi kubeba familia yako na mambo yote yanayotuhusu,
Na mambo yote itakuwa sawa katika jina la Yesu.
and everything will be right in Jesus.
God will carry you, and I declare it prophetically.
Ninatangaza kwa kinabii, Bwana atakubeba.
Probably you had felt so well.
Yawezekana ulikuwa umehisi umechoka, ulikuwa umehisi utavunjika moyo.
You had felt as if you are about to give up. Please don't, because you are on the back of God.
Usivunjike moyo kwa sababu uko na baba, una nguvu ya Mungu.
You have the backing of God. In the mighty name of Jesus.
In Jesus name.
Father, in the mighty name of Jesus, tunataka kukushukuru na tena tunataka kukuinua. Asante kwa sababu ya neno lako, maana neno lako ni kweli na ni amina. Nakabidhi wapendwa hao wote ambao wamehudhuria ibada siku ya leo, kapata nafasi ya kuwabariki na kuwatenda mema. Asante kwa sababu umetukumbusha utatubeba katika mgongo wako, katika mabawa ya tai. Na kushukuru kwa sababu utabeba kila every member that is represented here, every family that is represented here, every man, every woman, every youth ambao wako represented mahali hapa. Tuinue, utubariki na ututende mema kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi, tumeomba na hata kuamini. Probably you have a special need, inua mkono wako nikuombee. Probably inua tu mkono wako mahali ulipo, you have a need before the God. Baba, nakushukuru kwa sababu ya mikono hii ambayo imeinuliwa kwako. Naomba ukawabariki, that you are going to meet them at the point of their needs. Wainue kama vile ambavyo umetuambia utatuinulia kiwango from one level to another level. Hivyo ndivyo Bwana ninavyoomba that you are going to come through for these dear ones in the mighty name of Jesus. Wabariki asubuhi saa 6 na hata jioni, maana ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. God bless you so much. Shalom. Shalom. Remember.